Kusaidie nini?
Nimekuja na mume wangu baba.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Mume wako ana shida gani?
Kila kitu kimesimama baba. Gari yake alinunua gari imesimama ina miaka 2.
Eh?
Hakuna uchumi, hauendi popote, kila kitu.
Habari yako?
Salama kabisa.
Huyu nani yako?
Mke wangu.
Umetokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Nini imetokea kwako?
Yaani mvurugano, mambo ya kifamilia familia tu muda mrefu. Mivutano vutano.
Unataka nimsaidie mume wako?
Msaidie. Msaidie.
Simama. Unamjua rafiki yako anaitwa Abdalla?
Abdalla. Ndio.
Unamjua?
Ndio.
Unajua alikupa ushauri wa kwenda kuchukua uganga?
Ndio.
Kwa mganga?
Ndio, ndio.
Tulikuwa wote mimi na wewe?
Hapana.
Abdalla ni mtu asiyefaa, nimemuona kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa sawa.
Abdalla amesababisha magari yako yote kupukutika.
Sawa sawa.
Abdalla amesababisha uishi maisha unayoishi sasa hivi.
Sawa sawa.
Mungu ananiambia ninakupa siku 90 kuanzia leo.
Sawa, sawa.
Adui zako wanakwenda kufyekwa mbele yako.
Sawa, sawa. Sawa sawa.
Wewe mama, ushawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Tumekutana ofisini?
Hatujakutana baba.
Ah?
Hatujakutana.
Tumekutana ofisini mimi na wewe baba? Mimi na wewe tumekutana ofisini tukaongea?
Hapana, hapana.
Sikiliza, hii vita inaisha leo.
Sawa sawa.
Ulikuwa unashika pesa kwa kiwango cha kutumainiwa mpaka na ndugu zako. Likitokea jambo lazima wakupigie simu, bwana tuna jambo huku njoo. Sasa hivi hata kukupigia simu mpaka wajiulize.
Sawa, sawa. Ndivyo ilivyo.
Ha?
Ndivyo ilivyo.
Mpaka wajiulize. Hata ushauri sasa hivi ni kama hawataki kwako. Hata marafiki ambao ulikuwa nao karibu sasa hivi wote wamekukataa kataa.
Hawawezi kupata. Ndivyo ilivyo kabisa. Ushanitenga kabisa.
Asante Yesu. Asante.
Ninaporejesha baraka za huyu baba na mama huyu, na wewe za kwako zirejee. Za kwako zirejee. Ninamng'oa kila adui aliyoko mbele yako. Ninamng'oa kila adui aliyoko mbele yako. Aliyefunga maisha yako ayaachie haraka. Ayaachie. Thank you Jesus. Amen. Bas, muinue mkeo.